Na akapasisha vitu ambavyo havifai kupasishwa. Leo ukisema kwamba mujarradi wa kuacha Mtume sallallahu alaihi wasallam si dalili, kwa mfano labda tupige mifano, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwaka wa au katika vita vya Uhud, baada ya kuuawa masahaba zaidi ya 70 katika vita vya Uhud, shuhada Uhud radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliacha kuwasalia, hakuwaosha wala hakuwasalia sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hii ni tarki, na hii inaingia katika babu tarki. Ahlul ilmi wakachukulia kwamba shahidul ma'araka haoshwi wala haswaliwi. Kwa nini? Kwa sababu taraka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dhalik ma'a qiyami almuqtadi li fi'lihi wa adami wujudi almani' minhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliliacha hilo pamoja na kuwepo sababu ya kulifanya. Sababu ni kule kufa. Muislamu akifa atakiwa aoshwe, na sababu ya kuoshwa iko pale, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwaosha, na kizuizi hakikuwepo kwamba kulikuwa na kizuizi kilichowazuia. Hakuna kizuizi, na lau kingekuwepo kizuizi kingetajwa. Wa adamu dhikri yadullu ala adami alwurudi, kutokutajwa hicho kizuizi ni kuonyesha kwamba hakikuwepo. Kwa hiyo katika hali kama hii inapojitokeza, kwa maana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aacha jambo fulani, sababu ya kulifanya jambo hilo ipo na hakuna kizuizi, kuacha jambo hilo ni sunna, ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kulifanya jambo hilo aliloliacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mukabili yake ni bid'a. Kwa hiyo atakapokuwa amepatikana mtu katika Waislamu ameuawa katika maaraka, kwenye vita, mtu akasimama akatoa amri kwamba mimi nasema huyo aoshwe na aswaliwe, atakuwa amefanya bid'a, kwa sababu amefanya jambo aliloliacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kukata moja kwa moja kwamba hadha min babi tarki wa huwa la yadullu ala tahrimi, huo ni mlango wa kuacha, kwa sababu anasema haufahamishi juu ya uharamu, liannahu adamu dalili, kwa sababu ni kukosa dalili, wa adamu dalili laysa bidalili, na kukosekana dalili si dalili. Haya maneno ni maneno ya kimakosa, hayazungumzi kwa itlaqi namna hii. Kwa hiyo wewe ukisikia mtu yote azungumza maneno haya kokote ulimwenguni, ujue anazungumza msingi uliokuwa na makosa, hauko sahihi. Na ushahidi ni hili, jambo la kwanza nililolitaja. Jambo la pili katika mambo ambayo wanawachuoni wanayataja kwamba kuacha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo na sababu ya kulifanya ilikuweko na hakukuwa na kizuizi, yeye akaliacha jambo hilo asilifanye, kuwa ni sunna kuacha. Miongoni mwa hayo ni masala al-adhanu wal-iqama fi al-eidaini au fi salati al-eidaini. Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokuadhini na kutokukimu, hapakukimiwa katika swala za Mtume sallallahu alaihi wasallam za Idi mbili zote alizoswali katika maisha yake, si Idi al-Adha wala Idi al-Fitri. Hakuna adhana, hakuna iqama. Walmuqtadi li fi'lihi qa'im walmani'u ghayru mawjud, kuna intifa'u al-mani', hakuna kizuizi na sababu ilikuweko, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya wala hakuamrisha ifanywe wala hakufunza hivyo, wala kwamba haikufanywa mbele yake yeye akakubali. Kule kuacha kwake ni dalili ya kwamba kufanya ni makosa, kwa maana kwamba kufanya itakuwa ni bid'a. Kwa hiyo pale falyuadhdhin almuadhdhin, alafu tutaendelea na nukta hii. Tunamalizia darasa yetu kwa kusema kwamba mfano wa pili Ambao wanawachuoni wa Kiislamu wanaufanya kwamba ni mfano wa kuhesabu kwamba atarku au tarku nabii sallallahu alaihi wasallama, kuacha Mtume sallallahu alaihi wasallama kufanya jambo fulani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ameliacha jambo hilo, na hali ya kuwa sababu ya kulifanya jambo hilo ipo na hakuna kizuizi cha kumzuia asilifanye jambo hilo, kwamba kuacha kwake katika hali kama hiyo tuliyoelezea kuwa ni katika kuacha kwenyewe ni sunna muttabaa, sunnatun muttabaatun, ni sunna yenye kufuatwa, na kinyume chake inakuwa ni kinyume chake, kinyume chake inakuwa ni bid'a. Miongoni mwa mifano hiyo ni suala la al-adhan wal-iqama katika salatu al-eidain, kadhalika salatu al-janaza na nyinginezo. Ndio maana leo watu wanaposwali swala za Eid, kadhalika wanaposwali swala za janaza, swala za kuomba mvua na nyinginezo, hutasikia adhana wala hutasikia iqama. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufunza, hakufanya hivyo, na sababu ya kufanya kwake ilikuweko na hakukuwa na kizuizi kilichomzuia. Kwa hiyo wakachukulia katika mlango huu kwamba chochote ambacho kitakuwa katika hali kama hii, basi kukifanya itakuwa ni uzushi katika dini. Haya ameyazungumza al-Imamu al-Hafidh ibn Rajab katika kitabu chake Fadlu Ilmi Salaf, amesema katika ukurasa wa 31, kadhalika Ibn al-Qayyim na wengineo wameeleza. Al-Imamu Shatibi katika Al-Muwafaq katika kitabu chake Al-I'tisam ameeleza haya.